Yes, bana, mimi nakukaribisha. Leo ni Jumamosi fulani hivi nzuri kabisa, Jumamosi ambayo imepoa, na kama ambavyo unafahamu, lengo langu kubwa ni kukusogezea wewe stori zote ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV2, umetisha sana, lakini pia kama bado haujasubscribe, nafasi bado unayo, relax. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, libonyeze ili uwe mwanafamilia wetu. Na kama ambavyo nafahamu, lakini pia kama ambavyo nimekwisha kusema, kazi yangu kubwa ni kukusogezea zile story ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kukusogezea wale watu maarufu ambao umekuwa ukiwatazama kila siku, lakini pia umekuwa ukitamani kusikia nini wanazungumza ama wanaishije ama maoni yao ni yapi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Relax, lakini pia tulia, nisikilize vizuri, kwa sababu huyu niliye naye anaenda kuzungumza mengi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kama unafahamu vizuri, wasanii wetu watatu pendwa kutokea hapa nyumbani Tanzania, Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Alikiba wameachia kazi zao ndani ya siku moja, na anavyozungumza sasa hivi mchuano ni mkali sana. Ukienda kwa Diamond unakutana na Sasampa, ukirudi kwa Harmonize unakutana na Friendzone, lakini pia kwa Alikiba kuna Sela fulani hivi imepoa. Kila mtu anazungumza la kwake kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi leo niko na my big brother El Mando. Kuna mengi sana anaenda kuzungumza kuhusiana na hizi ngoma. Yeye amezionaje? Kwa sababu kila mtu kwenye mitandao anazungumza ya kwake. Mwingine anasema Sasampa ni kali, mwingine anasema Friendzone ni kali zaidi, mwingine anasema Sela ndo kiboko yao. My big brother huyu hapa El Mando.
Inakuwaje? Kama kama mzee.
Kama kawa ndugu yangu. Karibu sana.
Furahi bwana kuja.
Umepoa sana.
Yeah, shukran brother.
Karibu PMTV2.
Wewe pia umepoa mwanangu.
Shukrani my brother. Mambo yanaenda lakini kama kawaida.
Au nyama kabisa. Yeah, kabisa.
Jana niliona umeenda kwenye basketball.
Yeah.
Sit. Yes, ilikuwaje? Nipe kidogo kwa sababu nilikuwa naona picha tu na nini. Yeah.
Yeah, unajua mimi pia licha ya kuwa kufanya entertainment, mimi ni mfuatiliaji mpira sana wa michezo hasa kwenye upande wa football, mpira wa miguu, lakini pia basketball.
Okay. Yeah.
Unajua, so vingine nilikuwa nafuatilia vya nje, lakini unavyoona vya kwetu vinafanyika hapa pia tunatakiwa tu support.
Okay.
Kuna timu ambayo of course ziko nyingi, Pazi nini, JKT, Stein nini, lakini pia kuna bingwa wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye anaitwa Dar City.
Okay.
Sasa huyo ndo bingwa sasa hivi yani.
Okay.
Kwa maana yake jana sorry.
Yeah.
Jana kuna tournament imeanza pale IST inaitwa Road to BAL.
Okay.
Yaani kutafuta ni kama vile michuano hii ya Champions League ya vilabu kama Simba na Yanga huwa wanacheza stage ya playoff ili waende kwenye makundi ya klabu bingwa, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama wanavyofanya sasa hivi.
Uh-huh.
Hawajaenda kwenye makundi. So hii pia inaitwa Road to BAL, yani njia ya kuelekea BAL. BAL ni Basketball African League.
Okay.
Umeshaelewa? So wanapofanya hapa hii michuano inachezwa kwa zone.
Yeah.
Kuna zone East Africa, zone ya Western, zone ya North, zone ya South.
Yeah.
So wanapocheza zinatoka timu mbili kila zone, then zinaenda kukutana South Africa, zinatafutwa best ambazo sasa ndo zinaenda kwenye BAL, ligi ya kikapu Africa.
Okay. Yeah. Okay.
So hapa imeanza, timu ziko tatu, moja inatoka Komoro, ingine inatoka Uganda, alafu ingine Dar es Salaam ambao ni Dar City.
Oh. Yeah. Yeah.
So jana Dar City imeshinda 102 kwa 50. Unaona? So mastaa walikuwepo, unajua tena Dar City timu ya Dar es Salaam.
Okay. Yeah. Yeah.
Kina Harmonize, kina Mendes, Sallam SK, kina Babu Tale, kina Narel na Aika, kina Baba Levo.
Yeah.
Mastaa walikuwa ni wengi kiukweli kwa sababu akina Jaiva, akina Chidi Benz alijaribu kuperform kidogo pale.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, so jana game ya kwanza Dar es Salaam tumeshinda Dar City.
Okay.
Yeah. That's
Nilifurahi kumwona Harmonize akikumbatiana na Mendes. Unajua kwenye mitandao kila mtu anazungumza kwake kwamba washikaji hawaongei, wana beef na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa karibu pale. Unaonaje ushikaji wao? Ni wa kinafiki yule wa kukutana yeye au wana ushikaji ule ambao mimi naweza nikaufikiria wa ushikaji kweli kweli?
Unajua, ngoja nikwambie swala la wasanii. Wasanii huwaga ni sio watu wa kuaminika sana.
Okay.
Alafu wanaga ule ushikaji wa kiivo.
Okay.
Wasanii huwa wanaleta ushikaji wanapoona kamera. Kwa pale walikuwa wameshasoma kabisa alama za nyakati, tunaenda kutengeneza story.
Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Na of course alivyoingia Harmonize, Salamu alikuwa kakaa nao, walikuwa watu wengi. Nikawa kwa upande wa pili, lakini Harmonize pia alikuwa kaa mbali. Sio kwamba alikuwa ni karibu, alikuwa mbali mbali kabisa.
Yeah.
Lakini nahisi waliona kabisa hapa tunatengeneza story. Unajua kuna wasanii au star yoyote, kila star anapendaga upepo, anapendaga kutrend, unajua?
Okay.
So wakaona hapo, ngoja tutengeneze story kidogo hapa.
Obvious, yeah. Yeah.
Wakaenda wakakumbatiana na nini, Harmonize na Salamu wakakumbatiana. Baadaye Harmonize akamwambia bwana umepoa na nini na nini, unajua zile.
Yeah.
So iliishia hivyo story. Sasa watu wamekutana wamekumbatiana vile, kuna mawili. Ni kwa sababu ya kamera au mbili Kwa sababu wamesha kufanya kazi pamoja wakati Harmonize yuko WCB, Salamu aisha kumpeleka Nigeria kama anavyozungumzaga kwenye interview zake.
Uh-huh. Yeah. For sure.
So inawezekana pia huyu bwana mdogo, bwana kijana wangu nimemisi. Vipi dogo, upo na nini kusalimiana, kwa sababu alikuwa pia Babu Tale.
Yeah.
Baadaye jioni nje ya uwanja pia walikutana Babu Tale wakasalimiana. So ukiangalia ni kama hakuna kinyongo, kila mtu anaendelea na maisha yake.
Okay.
Yeah, hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, so far mimi nimekuja hapa kwa sababu moja tu ya kwenda kuzichambua ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni na Big Three wametoa kazi zao, Harmonize, Diamond pamoja na Alikiba. Ningependa nianze na Alikiba Sella, kwa mtazamo wako ngoma umeionaje?
Sema before ya kwanza niki hiyo Big 3 neno kubwa sana hilo ndugu.
Of course nilimwona hata uliandika kwenye Instagram account yako Big Three.
Yes. Alafu nikasemaje? Nikasema though of course nilizungumza even hata kwenye kipindi nisema, nikasema mashabiki wanajaribu kusema hii ni Big 3.
Okay.
Ila mimi kwa upande wangu mimi siamini kama hii ndio Big 3. Kwa sababu unapotaja Big 3 tunaangalia vitu vingi sana.
Okay.
Tunaangalia muziki overall, tunaangalia numbers zinazotengeneza mafanikio ya kimuziki kwenye upande wa numbers, tuzo walizoshinda, majukwaa aliyopanda.
Okay.
So tunaangalia vitu vingi sana mpaka kummention msanii Big 3. Na ndio maana hapo Nigeria huwa wanataja Big 3 kama Wizkid, Burna Boy na Davido, kwa sababu majukwaa aliyopanda, collab walizofanya, vitu vingi sana.
Boy.
Ukienda hata Marekani kwenye hip hop wanataka Big 3 ni J.
Okay.
Cole, Kendrick Lamar na Drake.
Kwa kifupi, Harmonize, Diamond, Alikiba sio Big Three.
Yeah. Sio Big 3. Bongo tuna zaidi ya Big 3 kwa sababu kuna wasanii wana vitu vikubwa kuliko wao, ndio maana tunataja Big 3. Kwa mfano Rayvanny, numbers, nani anamfikia Rayvanny kwa numbers? Mafanikio tu. Mfano nakupa mfano mmoja. Mafanikio tu. Social leo nzuri. Mafanikio ya Rayvanny ya kimuziki, tuzo, shows, sehemu alizofika, majukwaa aliyopanda, numbers, nyimbo kupata namba nyingi. Haya, pale wewe nikuulize swali moja pale. Kuna haja ya kutaja Big 3? Haya, wewe ukitaja kuja kwa mtu kama Marioo kwa mfano. Sitaki kumweka Marioo huko, ila Marioo ukienda kwenye digital platform sasa hivi, Marioo sasa hivi ni msanii wa tatu. Anacheza tatu namba 4. Yaani msanii wa tatu kwenye Audiomack, Spotify. Mwaka jana ulikuwa unazungumza ndio msanii ambaye katengeneza stream nyingi zaidi Spotify overall ndani ya mwaka. Umeshanielewa vizuri. Audiomack yuko nafasi ya tatu. Boomplay yuko nafasi ya pili kama sikosei. Sasa kaka, yani why utaje Big 3 wale? Unatumia kigezo kipi?
Okay.
Labda mimi nikuulize wewe bwana Niki.
Big Three yako ni ipi?
Mimi sina Big 3. Kwa nini unaambia mimi Big 3? Why Big 3? Kwani kuna lazima?
Kwa sababu unatoa mifano hai, unatoa numbers.
Mimi na big okay. Mimi na Big 4.
Nipe Big Four yako.
Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny. Marioo bado kuna vitu anatakiwa kutuprove. Kwa siwezi kumweka pale.
Okay.
Though Marioo, Mbosso wao ni wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Ila kuna Big 4. Na ndio hiyo hapo.
Okay, sijamsikia Harmonize hapo.
Nimemtaja Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny. Nimetaja Big 4.
Okay, sawa. Tuseme basi wasanii wetu wakubwa kutokea hapa nyumbani Tanzania, Alikiba, Harmonize, Diamond wameachia track zao.
Yeah.
Mimi nataka nisikie maoni yao kwa sababu wametoa kwenye kipindi sawa, lakini pia ngoma zinakimbizana. Kila mtu anasema hii kali, huyu anasema hii kali, lakini pia kila mtu anatoa maoni yake kulingana na namna ambavyo ngoma ameweza kuisikia.
Yeah.
Ningependa nianze na ngoma ya Alikiba, Sella. Kwa mtazamo wako umeionaje, lakini pia inaweka competition kwenye hizi ngoma tatu ambazo zimetoka?
Yeah. Naweka competition kabisa, nimesikiliza Sela ya Alikiba. Unajua nyimbo mithili ya Sela ya Alikiba ndio muziki wa Alikiba ambao wa miaka mingi sana.
Okay.
Yaani ni muziki ambao Alikiba anaofanya, yaani kama storyteller, anasimulia story kwenye wimbo.
Okay. Okay.
Ukiangalia Mark Muga, umeshaelewa, Mwana Dar es Salaam, umeshaelewa, ukiangalia ye hadithi.
Yeah, nakumbuka. Yeah. Na hadithi.
Kwa Alikiba ni storyteller. Na ndio kitu ambacho kinasababisha nyimbo za Alikiba zinadumu kwa sababu zinagusa watu. Ukisikiliza tu Sela kwamba alikuwa na mwanamke, mwanamke akamwaga anaenda kusoma, mwamba anakaa anamsubiri mwanamke wake, lakini mwanamke anarudi baada ya masomo, anarudi na mtoto. Ni story ambayo zinawatokea watu wengi sana mjini, asilimia kubwa.
Okay.
Kwa maana yake ni kwamba nyimbo za Alikiba kwa nyingi waga zinadumu. Ndio maana mimi nisema ni uandishi wa kiutu uzima sana.
Okay.
Umeshaelewa, hajataka uandishi ule wa kutrend TikTok challenge.
Okay.
Huu ni uandishi ambao too corporate. Yaani ni mtu mzima anaweza akasikiliza. Umeshaelewa vizuri.
So I like it kwa sababu pia unaweza kugusa na vijana. Yaani ni uandishi ambao unagusa kila rika. Vijana ndio wanaingia kwenye mahusiano. Maana hivi vitu vitawatokea tu. Alafu kuna watu wazima ambao vishawatokea. Umeshanielewa vizuri? So kiukweli mimi nimependa uandishi wa Sella. Though watu waga wana perception kwamba si kwa kitu fulani hii ngoma sio kali, lakini amini mimi hii Sella ni ngoma kali sana.
Yeah. Okay.
Kwenye uandishi, melody, usikilize tu story yake. Yaani story ukisikiliza unaifeel yani kwamba yo this story, hii ni story ambayo inatokea vijana wengi na imetokea, inaendelea kutokea na itaendelea kutokea.
Okay. Okay.
Yes.
Kuna mtu mmoja nilimsikia anasema kuwa Sella haiwezi kuvuka kimataifa, itabakia kwenye level za Afrika Mashariki. Kwa namna ambavyo unaiona Sella ni level za kimataifa?
Kwanza nataka nitoe kidogo ufafanuzi kuhusu neno kimataifa.
Yeah.
Kuna kimataifa alafu kuvuka Ulaya na Marekani.
Okay.
Kimataifa ni nini niki?
Okay, basi.
Kimataifa ni nje ya mipaka ya nchi yako.
Ya nchi yako.
Kwa kisha vuka Burundi, Kenya, Rwanda, Kongo, kimataifa.
Okay.
So unapomaanisha kimataifa unamaanisha nini? Mimi kimataifa naamini ngoma ikisikizwa Kenya, Burundi, tayari imeenda kimataifa. Ila mtu labda aseme hawezi kufika Ulaya. Labda aniambie hivyo.
Okay.
Na nyimbo ili kufanya vizuri kule, hiyo Ulaya huko na Ulaya na Marekani, huwa kuna vigezo.
Okay.
Umeshanielewa vizuri? Na hata ukiangalia wewe, tutataja ngoma ya Alikiba Sella haiwezi kuvuka, si ndio? Je, katika huu muda ambao ngoma zinatoka, ngoma gani za wasanii gani ngapi ambazo zimefika huko? So sisi ndio muziki wetu. Itatokea tu msanii mmoja atabahatisha ngoma pap ndio inaenda.
Yeah.
Lakini hakuna mtu ambaye, mimi nakwambia hiki, hakuna mtu ambaye ameseti standard ya international Tanzania. Hayupo bado. Niamini mimi ninachokwambia. Labda mtu ataanza kunitajia Diamond. Diamond katoa ngoma mbili before ya hii nini? Hii nini?
Lakini hii Sasampa.
Sasampa.
Lakini alisema hizi anatoa kwa maadhi ya Bongo Flava kwamba ana ngoma nyingi za Bongo.
Sasa muziki na Alikiba akikwambia katoka kwa maadhi ya Bongo Flava. So yani you can, muziki ni biashara ya uwazi alafu ya kimataifa. Huwezi kusema yani huu muziki uko una limit gani? Au kwa sababu ya lugha. Listen, nikwambie kitu moja. Muziki huko hivyo. Muziki ukitoa, wewe ni msanii. Kama mtu yuko Marekani asisikilize, eti wamemwambia hii sio ya kimataifa, kwa mimi nimeambiwa wimbo unihusu, ngoja niuache. Hakuna, hii ni kauli ya msanii kujitetea.
Okay.
Umeshanielewa vizuri? So muziki wetu kuset standard ni kwamba kila ngoma nitakayotoa inauza kwenye soko la kimataifa. Tuwe consistency vile. Naona mtu kama Tyler kaka. Yaani kila ngoma ikitoa yani iko mbele. Natolea mfano tu. Umeshanielewa vizuri? So sisi muziki wetu ni bado wasanii wetu wanacheza kamari kwenye muziki. Niamini mimi ninachokuambia. Wasanii wetu bado wanabahatisha nyimbo za kimataifa. Bado hatujawa consistency, msanii mmoja yuko consistent kwamba hii ngoma ni ya kimataifa. Kwani Diamond before ya kutoa hizi mbili anasema kwamba sio za kimataifa? Nyuma akatoa ngoma ngapi? Alisemaje? Alisema sio za kimataifa. Mbona akatoa ngoma nyingi nyuma na hazienda? So yani usiseme kwamba hizi mbili Msumari na nani eti Diamond alijitetea akasema sio za, kwani zile alizotoa nyuma alisema na za wapi? So, ukiangalia zilienda kimataifa. So maana yake ni kwamba bado hatuna msanii ambaye ana set, but Diamond at least anakaribia kwenye hiyo level ya kuset standard. Ndio maana anaweza akatoa ngoma mbili, ngoma mbili, ngoma tatu, lakini moja atabahatisha tu itaenda nje. Lakini asilimia kubwa mtu anaweza akachukua mwaka mzima hajatoa ngoma ambayo inaweza kavuka mipaka at least kama Diamond.
Okay.
Yeah. Kwa ngoma ya Alikiba ndio muziki wetu. Umeshaelewa? Huu ndio muziki wa wasanii wetu.
Okay.
Ndio muziki ambao wanafanya siku zote.
Okay.
Kwani kuna mabadiliko gani? Kuna maajabu? So huu ndio muziki wetu wa wasanii wetu. Umeshaelewa vizuri? Alafu pia kuna msanii yeye anataka soko gani? Yaani ukimwangalia Alikiba kabisa ile soko la kimataifa, kwa mimi nataka Ulaya na Marekani. Yeye ana time nalo. Yaani si ushaelewa vizuri? So hata bad language ya Alikiba anazungumza tu.
Ameridhika.
Mimi siwezi kusema ameridhika kwa sababu ni mtu ambaye kasha huko nje kashafanya kazi. Unajua kuna mtu anaosema karidhika, hajafika, halafu hataki kufika. Alikiba nje kashafanya kazi. Kwa sometimes mtu kama Alikiba huwa mimi kwa mimi huwa namwekea kwenye fungu lake. Ni msanii ambaye kafika kule. Kwa mfano leo AY kimataifa kaenda ajenda.
Obvious.
Je, AY akitoa ngoma, maana AY ngoma zake sasa zifiki, atoe ngoma aseme nafanya Bongo Flava, utasema AY karidhika? Kashafanya. Ndo kama Alikiba. Kimataifa kashaenda, kashafanya collab, kashafanya shows, kashinda tuzo kubwa MTV. Umeshaelewa vizuri?
So maana yake sasa yeye anachofanya, huenda tu anafanya for pleasure, mimi nafanya muziki kwa ajili ya mashabiki zangu ambao watataka kusikiliza, ila sitaki kufika level hiyo. So siwezi kusema karizika kwa sababu kashaenda kule. Yeah.
Okay. Unadhani kwa Alikiba, tukisema labda tuseme amejiwekea hizo level kwamba mimi nimeridhika na mashabiki zangu natoa ngoma labda for pressure kama ambavyo unasema kwamba sitaki ziende hivyo, mashabiki zangu tu wa enjoy. Unadhani muziki wa Bongo Flava unahitaji hiyo kwa sababu Alikiba anafanya kazi kwa ajili yetu sisi mashabiki. Mashabiki tunataka kuona Alikiba akisimama kule na kina Burna Boy akifanya shows kwenye matamasha kwenye maukumbi makubwa makubwa. Unadhani hatukosei sisi?
Kwamba
Why ajiwekee limit kwamba mimi natoa ngoma kwa mashabiki zangu?
si
Sisi tunataka tumuone akiweka competition ikiwepo kati ya Burna Boy, Alikiba naye amechomekwa jina lake.
of course ni kitu ambacho kizuri ambacho mimi ndio maana kama nilivyosema, sometimes pia tunaweza tukawa tunarushia mzigo lakini hujui malengo ya msanii mwenyewe. Tunahitaji kweli kufika kule.
Okay.
Kiukweli tunahitaji kufika kule. Sisi kama mashabiki tunataka na kama Watanzania tunataka. Je, msanii anataka?
Okay.
Umeona hapo sasa? Sisi kwa mfano tunataka kweli Alikiba yeye, tunataka tufike. Mbona hatuendi? Umeshanielewa vizuri? Lakini
Anataka.
yeye anataka. Sasa sometimes unaweza kuwa unazungumza na mzigo, lakini yeye hataki.
Okay.
Umeshanielewa vizuri? Sisi tunataka, wewe unataka, shabiki anataka. Msanii, kwa sababu msanii asiyetaka hivyo vitu, muziki wa ushindani ule, unaona kazi yake anazofanya tu. Alikiba kwa ukubwa wake ana uwezo wa kupata kolabo kubwa sana. Au unaongea uongo? Kubwa tu, kwa nini afanye? Na wakati anawezekana.
Okay.
Umeshanielewa vizuri? So unaona msanii mwenyewe kama mimi nishamaliza huko nje, nisharizika, sitaki tena masuala ya, kwa sababu kule inahitaji nguvu kaka, inahitaji uwekezaji.
Okay. Na unataka kusema Alikiba ni bahili kwenye swala la uwekezaji?
Kwangu mimi naweza nikatumia hiyo kauli.
Okay, ni bahili.
Alikiba sio mtu ambaye anaweza akafunguka sana mfukoni akawekeza kwenye muziki.
Okay.
So muziki kuwekeza sio tu kwenye video. Watu wengi wanahisi labda kwenye video. Promo ndo kila kitu.
Okay.
Sababu sije kumuona Alikiba kwamba anaenda Ulaya sasa hivi kwa hii generation anaenda kufanya media tour. Je, kuona Alikiba labda akakutana na ma DJ wakubwa Ulaya au kwa Faransa, akina DJ Fafane, akina Mad Max, kwamba yo nakuja kwenu nyinyi kama wanavyofanyaka akina Diamond, akina Davido, akina nani, akina BN, nakuja kwenu mwanangu, niweke bajeti yenu mnifanyie promo.
Yeah.
Sije kumuona. Simeshanielewa. So na siwezi kusema Alikiba hana hela. Hela anayo ya kuwekeza kwenye muziki, anayo.
Okay.
Kama anaweza kuwekeza kwenye media na baadhi ya sehemu zingine, maana yake hela anayo, lakini hafanyi. Maana yake ni mtu ambaye hana target ya huo muziki wa kimataifa.